Barabara kabisa, tunaanza taarifa zetu hii leo ikiwa ni Ramadhani mosi kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa nyote basi tunatakieni nyote Ramadhan Karima. Tunaanza basi taarifa zetu ambapo gavana wa Nairobi Evans Kidero amewataka wanachama muungano wa Cord kusitisha maandamano ya siku ya Saba Saba, akisema kwamba huenda maandamano hayo yakaathiri usalama wa taifa. Akizungumza akiwa mjini Kisumu wakati wa mazishi aliyekuwa mmoja wa wasimamizi wake wakati wa kampeni za ugavana Martin Awondo, gavana huyo Nairobi amesema kwamba hakuna haja ya kutumia mbinu itakayoleta migawanyiko miongoni mwa Wakenya, na hivyo basi kuwasihi viongozi mbalimbali wa Cord kufanya mazungumzo ya amani kupitia taasisi za serikali kama vile bunge na seneti. Na kama anavyotuarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, serikali kupitia naibu wa rais hata hivyo imesema kwamba itaimarisha usalama kabla ya mkutano huo wa siku ya Saba Saba.
Viongozi wa Cord waliohudhuria mazishi aliyekuwa swahiba wake gavana wa Nairobi Evans Kidero, Martin Awondo, wamesema kuwa mkutano wa Saba Saba unaotarajiwa kufanywa na Cord bado upo. Viongozi hao walisema kuwa hakuna haja ya kutumia taasisi kama vile bunge kujadili masuala ya taifa, huku wahusika wakiwa viongozi wa kidini, washikadau katika sekta mbalimbali na walasi wa bunge. Mbunge wa Kisumu ya Kati Ken Obura ameonyesha kuunga mkono kwake mkutano wa siasa wa Saba Saba.
This is now in the hands of the president. You know, as opposition, our work really is to check them. So it is up to the president now to look for us very urgently before the Saba Saba, because it is important that we sit down.
Huku usalama ukiimarishwa, inaaminika kupitia vyombo vya ujasusi kuwa huenda usalama ukawa kutiliwa shaka, huku serikali kupitia naibu rais William Ruto wakiwahakikishia Wakenya usalama siku hiyo ya Saba Saba.
Mheshimiwa Rais na mimi na serikali yote ya Jubilee tutafanya kazi na viongozi wote wa vyama vyote. Gavana wenu ni wa ODM, lakini tunafanya kazi pamoja na yeye bega kwa bega.
Gavana wa Nairobi Evans Kidero amewasihi viongozi wa Cord kutafuta mbinu mbadala badala ya kufanya maandamano bila kuvuruga amani.
Parliament is not a house where you dialogue. It's an exclusive arrangement where you only have elected people. And what we're talking about dialogue is a matter of involving many more other stakeholders.
Suala la kuwepo kwa mkutano wa siasa na muungano wa Cord siku ya Saba Saba limechangiwa pakubwa na changamoto tunazopokea kama taifa, hasa masala ya usalama, uchumi, ajira na utalii, ambapo umerejesha nyuma uchumi wa taifa. Mohamed Mahmud, KTN Leo.